Mheshimiwa Deputy President, mawaziri, makatibu, regional commissioners, county commissioners, DCCs, ACCs, chiefs, assistant chiefs, good morning. Hamjambo. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe. Nasikia ni mara ya kwanza hapa katika ofisi na makao ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Karibuni sana. Karibuni sana. Mimi nimefurahi sana kuwakaribisha katika mkutano huu wa muhimu, na nimeitisha mkutano huu kwa sababu nyinyi number one ni officers wa serikali mnaofanya kazi katika ofisi ya Rais. Jambo la pili, nyinyi ni viongozi katika taifa letu la Kenya. Na namba ya tatu, nyinyi wananchi wa taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo ndio mimi tutafute nafasi ili tuweze kuketi chini pamoja na tukubaliane vile tunaweza kusonga mbele pamoja. Nyinyi mnajua kabla ya uchaguzi uliopita, mimi na timu yangu tulifanya what we called economic forums in every county. Tulienda kila county kuzungumza na wananchi, kuelewa vile wanavyotaka na kutueleza vile wangetaka serikali yao iendeshwe na ni mambo gani ya muhimu. Na ndio kwa sababu hiyo ile mpango tunayoendesha kama serikali mkasikia inaitwa bottom up. Bottom up ni kwa sababu imeanza chini, na bottom up is not a slogan. Bottom up is not a tactic. Bottom up is a strategy ya vile ya kushughulikia mambo yanayohusu wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa ile mipango yote ambayo tunatekeleza kama serikali, mambo ya elimu, mambo ya kilimo, mambo ya afya, mambo yale mengine yote ambayo tunayotekeleza, tunaelekezwa na vile tutashughulikia mwananchi wa kawaida pale chini. That is our strategy. Na ndio leo nimekuja hapa na tumefungua ripoti. Vile mlisikia, nilieleza Waziri Murkomen kwamba yeye na timu yake PSS pamoja na timu yake yote waende mashinani watengeneze jukwaa la wananchi kuzungumzia mambo ya usalama. Kawaida jukwaa ama majukwaa ni ya siasa kawaida, si ndivyo? Hivyo ndivyo tumezoea, lakini tukasema tunataka kutengeneza jukwaa la wananchi kuzungumzia jambo la muhimu la usalama katika taifa letu. Mimi nawashukuru nyinyi katika mashinani, sehemu zote za taifa letu la Kenya mlijitokeza, Na mkasema wazi wazi, wananchi wao wakasema wazi wazi ya kwamba haya ndio mambo tunataka yatatuliwe, ndio tuweze kuwa na usalama, ndio tuweze kama taifa tuendeshe mambo ambayo yanatuhusu ya maendeleo, ya masomo, ya kilimo na sehemu zile zingine zote ambazo tunataka kushughulika nayo. Hayawezi kwenda mbele kama hatuna usalama wa kutosha. Mimi nashukuru tumewasikiza kwa makini, na leo tutakubaliana vile tutasonga mbele pamoja. Kwa hivyo karibuni sana. Lakini najua mmekuwa mkitamani sana kupatana na mimi, si ndio? Na hata mimi nilikuwa natamani sana kupatana na nyinyi. Hata mimi niko na maneno. Msione ati nyinyi peke yenu ndio mko na maneno, hata mimi niko na maneno, si ndio? Yes. Na mi najua kuna maneno muhimu nyinyi mmekujia, si ndio? Maneno mlioeleza katika majukwaa mbalimbali, waziri na kundi lake wamepiga msasa, tumeketi chini na wao, tumekubaliana hii tutaenda namna hii, hii tutaenda namna hii, na hiyo nitawatangazia hapa. Lakini sasa kabla sijafika hapo kabla sijafika hapo, mimi ndio niko na maneno kwanza. Si ndio? Kwa sababu nimesema nyinyi ni officers wa serikali, nyinyi ni viongozi na nyinyi ni wananchi wa Kenya, si ndio? So kabla sijakuja kwa officers wa serikali, mimi nataka kuwaongelesha kama viongozi na kama wananchi, si ndio? Yes, because we have a country called Kenya. Tunaelewana? Na sisi ndio wenye hapa, you know? Kwani chief si mwananchi? Si anapiga kura? Si anatafuta kipande? Si anatafuta kazi? Si kila si anashughulika na biashara? Mambo ingine yote. So, na ako na watoto. Na watoto wanataka wasomeshwe. Ama? Na pia nyinyi ni viongozi. So, na nyinyi ni wapigaji kura. Mlituchagua. Hakuna kiongozi amepita bila kuchaguliwa. Si mmetuchagua?